Ole wao watoao mimba, ole wao watoao mimba. Manake wewe ni muuaji kama wauaji wengine ambao wameua kwa upanga, wameua kwa risasi. Manake uliyembeba hujui alikuwa nani. Uliyembeba hujui alikuwa ni Prophet Nyundo, kama hivi unavyoniona mimi Prophet Nyundo. Uliyembeba haujui alikuwa ni askofu au alikuwa ni mchungaji au ni mwinjilisti au ni nani. Lakini wewe umechukua maamuzi ya kuua. Umechukua maamuzi ya kutoa mimba. Madada, mabinti, mnaofanya jambo kama hilo ni hatari mno. Ujue kwamba one day utatolea hesabu kwa hicho ulichokifanya. Na ushauri wangu ni kwamba ninyi mabinti ambao mnasikia mtu fulani alitoa mimba kawa salama, hebu na mimi ngoja nitoe kwa sababu imeingia mimba. Nataka nikwambie, acha mara moja, kwa sababu sauti ya Mungu, sauti ya Mungu, sauti ya Mungu inasikika ikisema kwamba utatolea hesabu kwa gharama, kwa machozi yasiyokuwa ya kawaida. Utatolea hesabu kwa gharama, kwa machozi yasiyokuwa ya kawaida. Kile apandacho mtu atavuna. Hata kama utapanda leo utavuna. Hata kama utapanda ulipanda miaka miwili, mitatu, minne, miaka 10 nyuma utavuna. Sikiliza nikwambie, kuna watu wengi maprofeti tunawaombea au watumishi wa Mungu mbalimbali wanaombea, hawafunguliwi kwa sababu walishawahi kutoa mimba, na zile mimba wale watoto wameenda wamekaa kwenye malango ya baraka, wanazuia baraka yoyote isishuke kwenye maisha yao. Anaomba aolewe, anazuiliwa kuolewa kwa sababu wale watoto wamejipanga pale juu. Kama ulitoa watoto watano, wamejipanga hapo juu, wanakuzuia kwamba huyu hataki kuolewa kwa sababu alitoa mimba. Na kama ukikaa kwenye ndoa ukaolewa, hutazaa. Na unapokuwa uzai unakuja kwa maprofeti, watumishi wa Mungu mbalimbali tukuombee. No, huwezi kukufunguliwa. Tubia dhambi ulioifanya kwanza. Tubia dhambi ya kuua huyo waziri, ya kuua huyo prophet, ya kuua apostle, ya kuua mwinjilisti, mwimbaji, ya kuua mtu wa aina yoyote ambaye umemuua kwenye hilo tumbo wewe pasipo kujua ulimbeba nani. Omba toba, omba msamaha. Baada ya hapo hata ukiombewa basi Mungu anafanya jambo jipya kwenye maisha yako. Sasa unakimbilia kwa maprofeti. Nataka niende kwa Prophet Nyundo nikuombee, wakati wewe hujafanya toba na Mungu, ulishamwaga damu, uliua waziri, ulimuua askofu, ulimuua. Sio kweli. Baraka zozote zipo katika hali ya utakatifu. Baraka yoyote ya mtu ipo katika hali ya utakatifu. Omba toba kwanza kwa Mungu, tengeneza na Mungu, na baada ya hapo ukiombewa baraka zinakufuata. Mtu wa Mungu, mahali popote unaponisikia, hii ni sauti ya Prophet Nyundo, jicho la Mungu. Hii ni sauti ya Prophet Nyundo, jicho la Mungu, ambaye nataka nikwambie neema ya Kristo Yesu bado inakupenda. Nataka nikwambie, Biblia inasema katika kitabu cha Isaya 1:18, dhambi zako zijapokuwa nyekundu za kutisha, bado una nafasi ya kusamehewa. Haijalishi umeua, haijalishi umefanya jambo gani, umekiri, lakini bado neema ya Kristo Yesu bado inaweza kukusamea. Wewe ambaye unabarikiwa na masomo haya ya Prophet Nyundo, unaweza kusapoti kupitia sadaka zako 0756 56 8003. Jina itakuja Oliver Mgeyekwa, 0756 56 8003. Mungu wa mbinguni akubariki tena na tena na tena. Amen. Shalom, shalom. Tena na tena, barikiwa. Amen.